Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mara nyingi sana huwa napenda kuisemea hii wizara. Siisemei kwa sababu nyingine yoyote. Ninaisemea kwa sababu ninaamini ni moja kati ya wizara ambazo kipaumbele chake kimekuwa ni kidogo. Huwa tunapimaje kipaumbele kutoka kwenye bajeti husika? Ukiangalia fedha, kwanza fedha za matumizi na fedha za maendeleo, inasema majibu yote kwamba tunatoa kipaumbele gani kwa wizara halisi. Lakini tunasahau, na ninarudia, nimesema mwaka jana, tukiharibu mazingira, athari za mazingira haziwezi kuturuhusu kufanya kitu kingine mbadala. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Ninarudia, nilitamani baada ya majadiliano ya wabunge ya mwaka jana kuona positive improvement. Kamati imeeleza hapa wakati inawasilisha, imesema hata bajeti ya fedha za maendeleo, fedha ya ndani kwa mwaka jana tulipanga bilioni 700 tu. Fedha za maendeleo, lakini pia na fedha za matumizi ya kawaida. Lakini katika hiyo fedha imeenda 53%. Nilikuwa nasoma Landama hapa. Sasa ni kwa kiwango gani sisi tunataka kuleta mabadiliko kwenye maendeleo? Kila siku bajeti zetu tunategemea wazungu ndo watuendeshee masuala ya mazingira. Tunapaswa sisi wenyewe kujua impact ya mabadiliko ya tabia nchi inatukumba sisi, inaikumba jamii na inapelekea hata mipango mingine ambayo serikali imekuwa inapanga isitekelezeke kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ninaendelea kulia na hii wizara na nitaendelea kuisemea. Lakini pia nitoe pongezi. Ameeleza mchangiaji wa mwisho michango ambayo amekuwa akifanya mabalozi mbalimbali wa mazingira. Mimi pia ni mpenzi wa mazingira. Mimi sasa wengine mmewateua, mimi nimejiteua, sihitaji uteuzi kuwa balozi wa mazingira. Unapaswa kuguswa na mazingira, kusimamia, kuchukua juhudi. Nimekuwa champion katika kuhakikisha napambana, ninapanda miti, nahakikisha mazingira ni masafi. Na hiyo ndio wito naotoa kwa kila mtu, it has to come from us. Kama tunataka mabadiliko yaanze na sisi. Kwa hiyo niwapongeze vijana akina Chage, Alex Chage, wanachapa kazi. Lakini pia kuna rafiki yangu anaitwa Emmanuel Likuda, nimemtambulisha asubuhi hapa. Huyu ni mmoja kati ya waandaaji wa tuzo za Tanzania Mazingira Award. Anatumia gharama zake, anatafuta wafadhili kwa shida kwa ajili ya kurecognize wizara, taasisi, wadau, wana mazingira ambao wameweka positive contribution. Lakini sio hao tu, wako wengi, siwezi kutaja listi yao, listi yote. Lakini tutambue hizo jitihada sio ndogo, sio ndogo, lakini zina make impact katika kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea. Moja kati ya mtu ambaye napaswa pia kurecognize mchango wake kwenye mazingira ni Mheshimiwa Rais. With due respect, she has done a big deal kwenye swala la mazingira. Na nadhani amepata tuzo mbalimbali za nishati safi. Kwa hiyo juhudi za hivyo siwezi kuzicompromise kwa mtu aliyofanya hivi. Lakini ameonekana anafanya clip, anapika kwa kutumia gesi. Na huo ndio mfano ambao kila Mtanzania, hiyo ni modo kwamba kila Mtanzania anapaswa kupika kwa kutumia gesi. Ina maana hapa tunaondoa matumizi ya kuni na mkaa. Lakini swali langu linakuja, pamoja na jitihada za kupika kwa kutumia gesi, tumejiandaaje kuhakikisha gesi inakuwa affordable? Sisi kama nchi tumebarikiwa kuwa na gesi asilia. Ni kwa kiwango gani serikali imejipanga? Ninarudia hii na nimeleta maswali kadhaa. Kuhakikisha inaweka miundombinu ya gesi asilia at least kwenye majiji. Leo mmekuja na tamko na mmelirudia kwamba mnaandaa sera ya kuzuia taasisi zinazopika au zinazohudumia watu zaidi ya 100 kutumia mkaa na kuni. Lakini mnajua gharama ya kutumia gesi? Mnajua ile LPG gesi ni biashara? Kwa nini tunataka kuongeza gharama za uzalishaji kwenye taasisi bila kuwa na mkijua kwamba tuna uwezo wa kusogeza gesi asilia karibu kwenye maeneo ya wananchi tukapunguza hiyo gharama? Tunasubiri nini kwenye matumizi ya gesi? Nitataka serikali ieleze, waziri anapokuja kuhitimisha, mkakati wa kuhakikisha tuanze na majiji kama Dodoma, tuje Arusha, tuje Mwanza, alafu na hizo ndo ziwe modo na case study kuhakikisha taasisi zote majumba yanaunganishwa gesi. Shida ni nini? Gesi zinapatikana nchini? Kwa nini tunaendelea kutumia dola kuwapa wawekezaji, kwa maana wafanyabiashara kuagiza gesi nje ya LPG wakati ni gharama? Tulifanya kampeni ya kuwagawia kina mama mitungi na nyie mmeona. Baada ya kumaliza huo mtungi anapata wapi hela ya kujaza tena? Au ilikuwa ni show? Wabunge tunashukuru mlitupatia mitungi 200. Baada ya hiyo mitungi mwenzenu huwa anapigiwa simu, sasa mheshimiwa tunafanyeje? Kwa hiyo ni lazima tuwe na mpango mkakati wa kufanya habari za gesi ya kupikia ni sustainable. Mmeeleza kwenye taarifa yenu kwamba NMB imetenga zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kufinance wale wanaoanzisha biashara mbadala kwa maana ya nishati ya kupikia kama gesi na vitu vingine. Lakini nilichosikia riba yao ni 1% kwa mwezi.
Ina maana ukifanya kwa 12 month ni asilimia 12. That's big money. Kwa nini hiyo gharama inakuwa kubwa kama lengo letu ni kupunguza gharama za watu kutumia kuni? Nadhani hiyo mkae vizuri na NMB, wasiwaragai wananchi, wapunguze bei kama kweli wanataka kumsaidia mama kuhakikisha swala la nishati mbadala linakuwa endelevu. Kwa hiyo naomba niweke wazi kabisa. Lakini pia tunaweza kutumia CNG, tumeongelea mara nyingi gesi za kwenye magari. Haya magari tunaweza kutumia gharama kwa kutumia gesi. Hiyo ina cut down cost, lakini pia ni environmental friendly. Hiyo tunaionaje? Kabla tujaanza kuwaza kubana watu na kuwaumiza kwenye kuhakikisha wanaacha kutumia kuni, tuanze kuwaza sasa kuanzisha vituo ambavyo vina gesi tunayozalisha sisi hapa nchini na tuimpoti nje. Kwa hiyo hilo la kupiga vita au la kupiga marufuku mkaa na kuni kwenye taasisi, naomba viongozi mliangalie vizuri. Kama mjiandaa mazingira, msikurupuke kuwaumiza wananchi. Kitu kingine ambacho nitaka nikiseme hapa ni swala la taka. Kuna mzungumzaji hapa ameeleza vizuri uchafu uliojaa kila sehemu, na hapa nidadavue vizuri Mheshimiwa Waziri. Leo wakati unasoma hotuba yako katika kifungu namba 66, nimeona ghafla umegeuka hata waziri mkuu unaagiza TAMISEMI, yani unawaagiza TAMISEMI, halmashauri za miji na nini kuhakikisha usafi na mazingira. Sasa ninashauri maafisa mazingira waondolewe TAMISEMI ili muweze kuwasimamia. Lakini kwa sasa kazi wanaoifanya huko TAMISEMI, ninyi wote ni mashahidi kwamba halmashauri zetu hazijafanya vizuri kwenye utunzaji wa mazingira. Mmekuwa na wiki za upandaji wa miti, na mimi huwa nashiriki, ni mdau sana wa upandaji wa miti. Lakini kwa kiwango gani hizo halmashauri zinavyopanda hiyo miti ambayo mmesema ni milioni 1, hiyo miti inakuwa? Mnaweza mkawataski maafisa wenu badala ya kutoa agizo hapa. Yani wewe mwenyewe umekiri, tena nimekuoti hapa ukasema ninakiri. Ninakiri kwamba, naomba nitafute hicho kikaratasi nikusomee. Ukasema fungu la 66, bado hali ya usafi wa majiji wa mji na majiji yetu sio ya kuridhisha. Mheshimiwa Waziri, wewe ukisema hayo nani atafanya? Yaani wewe ukituambia sisi wabunge twende kusimamia. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wale warudishe kwenye ofisi yako ili uweze kuwasimamia, itakuwa ni rahisi kwako. Lakini pia niende kwenye swala jingine la mazingira, lakini linalogusa zaidi akina mama. Tunatambua kwamba wapikaji wakubwa ni akina mama, wanaohangaika wengi akina mama. Iwapo tunaweza kuhakikisha upatikanaji wa nishati mbadala na hasa kwa kupitia mikaa ya mawe, na hapa naongelea mikaa ya mawe. Sisi tuna mgodi wa Kiwira na kwa sasa unazalisha mikaa ya mawe na vizuri sana. Kama kamati tulitembelea na tumeona inaweza ikawa nishati ambayo ni affordable. Sasa nitoe wito kwa serikali kuhakikisha inaongeza fedha ya kutosha kuhakikisha kile kiwanda kinazalisha makaa ya mawe na yanasambazwa maeneo mengi ili aweze kupunguza hizo gharama za utumiaji au upikaji wa kupikia kuni. Nimalizie kabisa kwa uchache niongelee masuala ya muungano. Wamesema watu wa bara wengi hawachangii muungano. Hatuchangii kwa sababu sisi muungano is part and parcel of our life. Sisi tumezaliwa tumekuta muungano. Kwa hiyo hatujui kitu kingine nje na muungano. We are comfortable na tunafurahi, tunaona mambo yanaendelea. Lakini mimi imani yangu, uimara wa muungano unatokana na uimara wa Tanganyika na Zanzibar. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumia nafasi yako uieleze, mwagize waziri wa mambo ya ndani atueleze kuna kosa gani la watu kwenda mahakamani. Jana Chadema wameenda mahakamani kuhudhuria kesi ya rais, ya mwenyekiti wa chama, lakini wamezuiwa, wamepigwa, wameumizwa. Kuna kosa gani la kisheria la watu kwenda mahakamani? Kwa sababu tunachokitaka ni kuhakikisha muungano uko salama. Watu kwenda mahakamani wamekosea wapi? Ni kifungu gani cha sheria kinazuia watu kwenda mahakamani? Mambo kama hayo ambayo yanakuwa na ukakasi, tukiyaruhusu yakajitengeneza kwenye maeneo yetu ya muungano, ndo baadaye Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ukianza mimi Mzanzibari na huyu Mzanzibari, ukitoka utasema mimi Mkerewe na huyu nini. Kwa hiyo tukitoka kwenye muungano tukaanza kupambana huko ndani, CCM Chadema itakuwa ni shida. Mwisho kabisa, kuna wimbo unasambaa mtaani na nyie mmeusikia kwenye social media. Kuna mtu alikuwa anaimba sijui wapinzani wakifa mimi siwezi kulia. Hii nchi hatujafikia hapo. Nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Come on, naomba msitufikishe hapo. Tuna mama yetu rais ambaye ametusimamia na atatuongoza vizuri, na muda wote ameruhusu demokrasia. Wapinzani walifanya mikutano, walifanya maandamano, kulikuwa na shida. Kwa hiyo leo ndo tunaanza kuimbiana huyu akifa mimi siwezi kulia. Tusiruhusu nchi yetu iende hivyo. Nchi yetu tunaipenda, tumezaliwa na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia Theonest.